Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika exclusive interview, na siku ya leo niko na mtu ambaye ni mtu katika watu, anafanya vizuri sana, lakini langu jina mimi naitwa Helen Chionda. Karibu sana. Habari yako?
Kwema Helen, za uzima.
Safi kabisa. Mtazamaji ana shauku ya kufahamu jina lako na zile harakati ambazo unazifanya na zinakufanya unakuwa juu katika jamii.
Mimi naitwa MC Ben Bonge, Ben Bonge hivyo kwa watu ambao wananifaa, wanafanya shughuli nyingi. Mimi ni MC, mimi ni mtangazaji, ni CEO wa Bonge TV, lakini pia ni nahusika na mambo ya viwanja hivyo, dalali mlokole na vitu vingine kama hivyo.
Mambo mengi.
Mambo mengi shindikani mjini hapa.
Safi sana. Kabisa.
Unaambiwa mjini ukija na jembe unalima lami. Kwa hiyo hapa akili inahitajika kuliko chochote.
Kuliko chochote. Safi sana. Mimi bwana nimefurahi kuweza kukutana na wewe leo na kuweza kuzungumza mawili matatu. Nataka nifahamu katika karia yako hiyo ya UMC. Najua ma MC wako wengi sana, lakini hadi ukiona Swahili Gospel TV imekufikia, basi wewe una kitu cha ziada.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nifahamu kutoka kwako, lini ulijitambua kwamba sasa mimi ni MC ambaye naweza kusimama na nikasherehesha sherehe yoyote ikaenda sawa?
Safari yangu ya UMC ilianza mbali sana na nilianzaga kwenye kufanya kwenye, ilikuwa ni ubarikio wa mtoto wa dada, alikuwa anapata ubarikio.
Okay.
Ndo pale kwa mara ya kwanza nilianza. Na baada ya kufanya ule ubarikio wa mtoto wa dada yangu, watu wengi waliniambia unaweza fanya, majirani ndugu, unaweza fanya UMC. Nikasema ah, kumbe inawezekana.
Ndio.
Nikaanza. Nakumbuka shughuli yangu ya kwanza ilikuwa ni Bagamoyo. Nilitoka Dar es Salaam nilienda kufanya UMC Bagamoyo. Ulizia sasa nililipwa shilingi ngapi? 50,000.
Acha bwana.
Kipindi hicho nauli ilikuwa 1500 hivi. Nimeshaipangia 1500 nauli, lakini ninaenda narudi 3000 na maisha mengine yanaendelea.
Safi.
Lakini hiyo ndio ilikuwa shughuli yangu ya kwanza yani rasmi ya kufanya kwenye harusi. Lakini ukiachana hapo nimefanya shughuli nyingine UMC wa toka shule, niko Makongo pale kupitia Casfeta nilikuwa nafanya hizo MC, kukitokea shughuli graduation nafanya. Lakini nilikuwa Makasfeta katika matukio mbalimbali, naitwa bwana njoo ufanye. Kipindi hicho niko shule na sikuona aibu na nilipenda sana UMC, na kitu ambacho kilinifanya mimi kuweza kukua.
Okay.
Unapofanya shughuli mara kwa mara inakupa wewe uzoefu na inakufanya wewe uweze ukue katika karia yako. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyoanza.
Safi kabisa. Katika safari hii ya UMC tumeona kuna ma MC wengi sana sasa hivi ambao kiukweli wanafanya vizuri sana. Labda tupitishe pitishe katika shughuli ambazo mnazifanya hizi mpaka unapata kazi, unamaliza kazi ya mtu alafu mtu anafurahi. Kitu gani hapa katikati unatakiwa ukizingatie ili yule anayekupa kazi aendelee kufurahi na kukuletea wateja zaidi?
Kitu cha msingi kwanza ni uaminifu. Ukiwa MC lazima uwe mwaminifu. Mwaminifu katika kila kitu. Mwaminifu katika muda.
Ndio.
Kuna baadhi ya MC si waaminifu katika muda. Shughuli inatakiwa ianze saa 1 iishe saa 6, lakini unakuwa na maneno mengi porojo porojo, shughuli mpaka naenda saa 7. Watu wanaboreka, wanaona wewe, yani wanakutoa, wanakushusha thamani. Lakini kitu kingine ni vibe.
Ndio.
Vibe, yani shughuli lazima ichangamke, watu wafurahi, wacheze, namna gani ambavyo unanogesha shughuli yako. Lakini maneno ya busara, unatumia maneno gani? Umeona? Lakini pia kuheshimu wale watu ambao wamekupa kazi. Haya ni mambo ya msingi sana. Kwa hiyo lazima unapotaka kufanya shughuli ya mtu, lazima jambo ya kwanza watu wacheze, watu wafurahi, uende na muda vizuri. Kwa mfano shughuli zangu nikianza saa 1, saa 5 nimemaliza. Yaani kila mtu anaondoka, ah, MC leo amefanya vizuri, ametumia muda vizuri. Kwa hiyo unapokuwa na maneno mengi, maneno mengi yanakula muda. Nenda kwenye pointi. Ratiba si unayo. Imetoka hichi kimeingia hichi, kimetoka hichi kimeingia hichi. Kama tunavyofanya tunavyokuwa studio, kipindi changu kinaanzia saa 1 mpaka saa 3. Na mimi nikienda kwenye MC najua hapa natakiwa nianze saa 1 mpaka saa 3. In case of emergency, labda maharusi wamechelewa. Na maharusi wanapochelewa lazima uangalie uone kwamba una minimize vipi ile shughuli ya watu ili sionekane kwamba MC ndio chanzo cha shughuli kuchelewa kuisha.
Okay. Sawa. Katika shughuli ambazo umezifanya mpaka hivi sasa, kuna shughuli gani ambayo umefanya alafu Ukaona kuna kosa kubwa sana ambalo mpaka sasa hivi limekuwa ni darasa kwako?
Kuna shughuli moja nilifanya, na kila siku unajua mtu unajifunza. Unajifunza, na ilikuwa wakati naanza.
Ndio, ilikuwaje?
Nilisahau. Unajua wakati unaanza una panic sasa. Una panic ile, unakuwa na hofu. Umeona? Unajikuta unasahau sasa kama kuna champagne. Unajikuta, kumbe sasa champagne ziko pale mezani lakini unasahau. Unaenda kwenye hatua inayofuata, ukikumbuka unasema kuna champagne. Sasa uzuri kwamba watu wanajua matukio. Unajua kinatoka hichi, kinatoka hichi, hapa champagne.
Ndio. Kinakuja hichi.
Sasa ukiruka champagne unaona huyu bwana huyu anajifunza. Kwa hiyo nilifix tu.
Ikawaje sasa? Ukajifanya kama umekuja kitofauti.
Unakuja kitofauti bwana, sasa tumepata hii chakula basi hii ni special. Maharusi unaweza ukabambikia hata maharusi. Maharusi walisema ifunguliwe muda wa chakula. Kwa hiyo lazima namna yako, lazima uwe creativity, lazima uwe mbunifu.
Ndio, watu wasi
Yani wasiwashtukie kosa. Lakini kuna harusi nyingine unaenda unakuta pale sasa umechelewa.
Ndio.
Umeona umechelewa sasa pale MC kachelewa jamani, kila mtu ana kamati inafoka, jamani MC huyu amechelewa. Yani katika kosa ambalo kama unataka kuwa MC utakiwa kufanya ni kuchelewa kwenye shughuli.
Okay.
Umeona watu ina sana watu wajua MC haiko on timing end na muda.
Inakushusha.
Umeona? Kwa hiyo ni chelewa hiyo, nakumbuka ilikuwa Mbezi hiyo. Chelewa watu wakaanza kupanic. Na ukifika pale watu wakisha panic wanakutoa wewe kwenye mood. Yaani inakushusha, nimekosea hapa. Lakini sasa mimi ninachofanya, naambia jamani relaxini, nimechelewa lakini mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo watu wanakuelewa. Ukiingia kwenye kazi unapiga vibe, watu wanasema da. Kwa hiyo watu wanasahau.
Wanasahau.
Na kweli nakumbuka hiyo shughuli nilifanya Mbezi nilichelewa, lakini huwezi amini ilinipa shughuli kubwa sana ambayo ilifanyika katika ukumbi wa JKT Suma, karibia watu 700 800 hivi. Okay, nilichelewa lakini niliingia pale nikapiga kazi, akapenda, akasema tumekupenda, tunataka uwe MC. Akasema safi, haina shida.
Wow. Na kuna ile inawezekana mtu anakutaka MC Ben Bonge uwe katika shughuli yangu tarehe fulani, na tunakupa kabisa advance, tunakubaliana kila kitu. Alafu mwisho wa siku unaniletea MC mwingine, wewe umepata kazi tarehe ile ile ambayo labda huenda ikawa ina dau kubwa zaidi. Hii ikoje ikubadilishia MC, yani angani unachenjia?
Je, kunikuta hiyo swala, lakini si jambo zuri.
Ndio.
Mtu mnapokubaliana na anapokuamini, anapokupa fedha, amekuchagua wewe ndiye utakayesimamia shughuli yake. Sasa inawezekana unapata dili kubwa unatelekeza. Lakini kuna wengine waungwana wanamwambia tu bwana, mimi nimepata 1 2 3, kwa hiyo nimepata changamoto. Kwa hiyo kama ulichukua advance rudisha.
Mapema.
Lakini marudisha mapema, kwa sababu kuna wengine warudishe, mtu anaondoka tu azungumze chochote afanye chochote, lakini ustaarabu ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana nikasema hizi shughuli zinahitaji mtu uwe mstaarabu. Kwa sababu gani? Watu wanakupa wewe, wanapenda huduma yako. Na wanapopenda huduma yako ile, ni watamani kukuona ukiwapa vibe na furaha wale wanaokuja pale. Kwa hiyo akiona sasa wewe haupo tena pale, umempa mtu mwingine, inakuwa si jambo zuri. Au kuna mwingine yuko hivi, mimi umenipewa kazi, mwisho wa siku mimi sije nampa mwingine na napiga cha juu. Sasa yule watu hawamtaki yule, wanakutaka wewe.
Wewe, yes.
Kwa hiyo unakuwa unaharibu kazi. Watu hawakuamini, hawakupi kazi tena siku nyingine.
Okay.
Na uzuri kwenye kamati hakuna mtu mmoja, wako watu zaidi ya 50 60. Kwa hiyo unapoharibu pale kwenye kamati wanaambiana bwana 1 2 3. Kwa kama hapo watu 60 na kuna harusi 60 umekosa.
Umekosa.
Sasa umekosa, hiyo ni hasara.
Kabisa. Yeah, kuna kitu kingine ambacho natamani kukifahamu. Sasa hivi kila mtu anatamani sherehe yake iwe ina vibe, iwe ina vitu vya kisasa, iwe yani mtu hadi akitoka kwenye harusi yake au sherehe fulani aseme sherehe ya fulani imefana sana. Alafu utakuta wanatumia labda gharama kubwa sana. Mwisho wa siku wanamaliza sherehe wanaingia katika madeni ambayo inawapa tena msongo wa mawazo. Una kitu gani pia cha kuongea?
Mimi nizungumze na watu ambao wa sherehe inamalizika lakini wanabaki na madeni. Watu wa aina hiyo wawe na budget nzuri. Umeona, kama kuna vitu vikubwa vimezidi, usipambane kwa ajili ya, yani usiwe na mlolongo wa vitu vya gharama sana. Shusha, kuna ukumbi wa milioni 1, tafuta ukumbi wa 700,000.
Ndio.
Chakula labda watu kipo cha 12,000, shusha. Tafuta chakula cha 5,000 ambacho ile fedha yako itabaki. Ndio maana pia ma MC sisi ni watu ambao tuna plan event, event planner pia. Kama mimi ni event planner na kuplania event yako, huwezi kuwa na budget yako ikawa ndogo ukataka kufanya shughuli kubwa. Umeona, huwezi budget yako ikawa hafifu ukataka kufanya shughuli kubwa. Hapana, unachotakiwa kufanya ni ku minimize budget yako.
Umeona bajeti yako labda umepanga kamati inatakiwa igharimu labda shughuli nzima iwe ni milioni 60. Mwisho wa siku haijapatikana milioni 60, imepatikana milioni 40. Fanya kile unachoweza ili kuepuka madeni. Sasa watu wengine wanakuambia bwana, mimi nitapata, watu wataendelea kutoa. Inafika mwisho wa siku watu waendelee kutoa. Sasa watu wanaposhindwa kutoa, hii inakuwa kila kitu kimepangwa pale, na mwisho wa siku madeni yanafanyaje? Yanatokea na yanabaki. Kwa hiyo unashangaa, mimi ishawahi kunitokea. Nimefanya kazi mpaka leo sijalipwa hela yangu.
Acha bwana.
Ishawahi kunitokea moja kati ya changamoto ambazo nakutana nazo. Nimefanya kazi sijalipwa deni langu mpaka leo.
I say.
Mtu anakuambia labda 800,000 au milioni, mnakubaliana. Anakupa advance 500,000. Bwana, baada ya shughuli mimi nitakupa. Tumefika pale shughuli inafanya vizuri, natumaini kwamba hapa napata nauli. Shughuli inamalizika, mtu anakuita pembeni, bwana njoo sasa. Bwana naomba unisamee bwana, mambo hayajaenda vizuri, utanidai. Baada ya siku mbili unakaa siku mbili, siku tatu, mwezi, miaka, basi.
Acha.
Kwa sababu shughuli ni kamati.
Ndio.
Shughuli inapoisha kamati inavurugika. Mwenye deni pale ni bwana harusi, na bwana harusi naye hana hela kachangiwa.
Imeisha.
Sasa utamdai nani? Huwezi kuidai kamati. Kamati ukidai unakwambia mdai bwana harusi ndio mwenye shughuli. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku huna chochote.
Mambo yanakuwa changamoto.
Mambo yanakuwa changamoto.
I say. Na kwa kupitia funzo hilo hapo sasa, naamini kuna kitu ambacho umejifunza. Sasa hivi mtu ili akikuhitaji huwa inakuwaje sasa?
Sasa hivi mtu akinihitaji ama anataka ushereheshe shughuli yangu, tuna utaratibu wa fomu maalum ambavyo ni kama mkataba wa makabidhiano. Mkataba huu ambao mwanasheria ambapo kuna saini kabisa na muhuri wa mwanasheria. Una saini, baada ya shughuli nitakupa fedha yako na mimi nakupa risiti kabisa. Umetoa advance, nakuandikia risiti yako hii, shughuli imemalizika, nipe changu. Hujanipa changu, mkataba wangu nao, nakupeleka polisi, tunakulipa hela yangu polisi.
Okay. Nikajua labda kuna uwezekano wa kama baadhi ya waimbaji ambavyo wanafanya, baada ya kupitia changamoto nyingi anachukua advance siku ya tukio kabla hajapanda anataka amaliziwe kabisa ili akiperform basi awe ushamalizana, kuliko ile una perform afu baadaye mnaanza sasa kusumbuana sumbuana.
Hilo nalo ni muhimu, lakini kama huna mkataba unaweza kufanya hivyo, lakini kama una mkataba wa kisheria unaweza ukamwambia bwana, ukimaliza nipe changu. Lakini hiyo nayo ulosema ni muhimu sana watu kuifanya. Nimefika ukumbini, kabla sijaanza kufanya chochote nipe changu. Huna, sifanyi shughuli yako. Advance umenipa na mimi nimekuja, huna fedha, sasa nafanyaje shughuli yako? Namalizie changu nifanye shughuli yako.
Okay. Hiyo inakuwa nzuri zaidi.
Hiyo inakuwa nzuri zaidi.
Safi. Kwa kumalizia, Ben Bonge, una kitu gani cha kumwambia yule ambaye anakutazama sasa hivi, huenda anatamani kufanya kazi na wewe, lakini pia kuna mwingine naye ni MC ambaye anaanza hii kazi, anakuwa kama anakatakata tamaa hivi. Ongea nao wote.
Sasa hivi sio wakati wa kukata tamaa.
Okay. Mwaka wa kuforce.
Mwaka wa kuforce. Tuambie kwamba huyu ambaye anakata tamaa asikate tamaa, kwa sababu kila siku unatakiwa upambane. Kila siku unatakiwa uhakikishe una force mambo yaende. Lakini kama kuna mtu ambaye anatamani kujifunza MC, tuko na darasa pia tunafundisha ma MC kwa wiki mbili 50,000, na unatoka hapo umejua kabisa Uko vizuri.
Uko vizuri.
Wiki mbili 50,000 yako unajifunza, unapewa mbinu, kila kitu. Na tunazingatia vitu vya msingi. Tunazingatia confidence, tunazingatia time management, tunazingatia muonekano wako. MC lazima uwe na muonekano.
Kabisa.
Unaapia vipi? So unaona mimi nikipigaga vitu vyangu penyewe vinakaa. Kwa lazima muonekano wako upoje. Na huwa tunaenda field kabisa. Nikipata shughuli na wachukua twende field. Na nikifika pale field na kabla sijafanya chochote naanza na hapa mic. Zungumza. Pia tunaangalia na tone pia. Sio unaongea kama kutoka kijijini, unaongea kama Mnyasa. Tone yako kwenye mic pale, ile vocal ile, wageni waliko mabibi na bwana, ladies and gentlemen, karibuni sana.
Ile vocal
Usiku wa leo ni siku wa Helen na fulani. Kwa hiyo lazima toni izingatiwe, umeona? Kwa hiyo sio unaenda pale unaongea Kinyasa watu hawakuelewi. Wanaona huyu hapa, huyu anachoma kibanda huyu.
Safi kabisa. Yule ambaye anatamani kufanya kazi na wewe Ben Bonge, zungumza naye sasa hivi hapa, kwa sababu hii ni Swahili Gospel TV, inakupa platform ya kuweza kujiuza, kujitangaza, watu wakufikie.
Sawa, watu wa Swahili, mimi napatikana kupitia Instagram, nenda andika MC Ben Bonge, TikTok kwa MC Ben Bonge, lakini pia YouTube pia tunapatikana kwa Bonge TV. Lakini cha msingi nitoe nambari yangu, unaweza ukanitafuta Gharama zetu ni nafuu na rahisi, kulingana tunafanya shughuli kulingana na bajeti yako. Yaani bajeti yako ilivyo ndivyo tunavyofanya. Na sisi hatuachi pesa. Yeah, pesa hatuiachi. Unataka bajeti yako ni 600,000, tunakupa package ya 600,000.
Yes, nimeipenda.
Tunakupa mziki wa 600,000. Package yako ni 500,000, tukikuwekea speaker mbili na midi moja na bezi moja, usilalamike kwa sababu ya package yako. Package yako ni milioni 1, milioni 2, tunakupa package kulingana na bajeti yako. Kwa hiyo kwa mawasiliano mtu anaweza kutupigia pia kupitia 0689 905 338, 0689 905 338. Mtu anaweza akatupigia hivyo na moja kwa moja tukafanya naye kazi.
Safi. Sawa, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, langu jina naitwa Helen Chionda na huyo ni Ben Bonge. Kwa niaba ya crew yangu ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia YouTube. Tunatumia Swahili Gospel TV, alafu inakuwa njema sana. Barikiwa na uwe na wakati mwema. Bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.